Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana wa adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Akhrijna min adh-dhulumati al-jahl wal-wahm ila anwari al-ma'rifati wal-ilm wa min wuhuli ash-shahawati ila jannati al-qurubat. Amma ba'du, tunamshukuru Mola Subhana kwa rehema yake bado ametujalia tunamzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tulikuwa tunazungumziana jambo la uaminifu, na bado tumefikia mwanadamu anatakikana vipi awe mwaminifu, na leo tuko katika kupigia baadhi ya mifano inshallah. Tunamwomba Allah Subhana atujalie uaminifu huu na sisi uingie katika maisha yetu tunayoishi. Yuhka anna ahadul umara, imetolewa hikaya kuwa mmoja katika viongozi, kharaja fi yaumi min al-ayami min qasrihi, alitoka katika gorofa lake, liyatma'inna ala ahwali ra'iyatihi, ili apate kuangalia raia wake wakoje. Yeye ni kiongozi, wananchi wake wakoje. Fadhalla yasiru sa'atin tawal, akatembea muda mrefu, hatta ishtadda bihi ta'ab, lakini mwendo alikuwa ametembea ukamsababisha achoke sana. Katoka kijiji hiki kaingia kingine. Fajalasa yastarih tahta dhillu shajara, akaamua keti sehemu kwenye kivuli cha mti. Wa bainama huwa kadhalika idha ghulamin qawi aljismi, alipokuwa amekaa kwa muda akamwona kijana kwa mbali ana mwili kidogo umejaza. Yasuku aghnaman kathiran amama, anawapeleka ng'ombe, mbuzi, ngamia wengi sana, yeye ndo anawachunga. Yule amir alipoona yale, falamma raahu al-amiru, alipoona yale akainuka, akashtuka sasa, akataka kufanyia mtihani wale raia zake. Waqala lahu ya ghulam, akamwambia ewe kijana ambaye yule anawapelekea wanyama, inna aghnamaka sanima samina wa nadhifa, hawa wanyama uliokuwa nao wewe samina ni wanene, kisha nadhifa, kisha ni wasafi. Wa uriduka an tubiani wahidatan minhu, nachoomba kwako nataka uniuzie mmoja katika hawa. Faqala lahu alghulam, kijana akasema kumwambia yule mfalme, lakini hajui kama yeye ni mfalme, innal ghanam laysat mulki, hawa wanyama unaowaona mimi sio nilokuwa nimewamiliki, mimi nimepewa tu kazi ya kuwachunga. Walau kanat mulkan li la ahdaituka minha ma turid. Kijana anasema lau ningekuwa nimewamiliki mimi, kwa sababu wewe nimekuona una njaa, ningekupa unaotaka mpaka roho yako iridhike, lakini si yangu. Faqala lahu al-amir, amir akasema kumwambia yule kijana, inna sayyiduka la yarana alana fa'atini talabi wala takhaf, sasa bwana wako ambao alokumiliki wewe na hawa wanyama hakuoni, na kuomba nitekelezee haja yangu. Yule kijana akamtazama akamwambia, wamadha aqulu li sayyidi indama audu ilayhi, sawa nimekubali nitakupa, lakini nikirudi kwa bosi wangu nitamjibu nini akiniuliza kuhusu huyu mnyama? Faqala lahu al-amir, yule amiri akasema, qul lahu inna dhi'ba khatafa wahidatan wa harab, kuwa mbwa mwitu amemchukua mnyama mmoja kisha akakimbia naye, na wewe hukuweza kuwawacha wote ukamfukuza. Hapa manake anamfundisha aseme nini? Ghadhaba ar-ra'i al-amin. Yule kijana baada ya kumwambia maneno haya alikasirika sana. Min qawli al-amir, ghadhaba ar-ra'i al-amin min qawli al-amir, akakasirika huyu mchungaji kijana kwa kauli aliyosema kiongozi, na yeye hajui. Waqala lahu, kisha akamwambia, wa idha sadaqani sahibul ghanam, sawa nimemwambia kanikubali kaamini kuamiliwa, famadha aqulu lirabbi alladhi yasma'una wa yarana, lakini nini nitamjibu Allah subhana ambaye anatusikia mimi na wewe na anatuona mipango tunaompangia bosi wetu. Tumsalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kisha alipomwambia yule mfalme kashtuka sana.
Kisha yule kijana akamwambia, utrukuni ayuha rajul liar'a ghanami fi salam, na kuomba niache bwana hawa wanyama ni wachunge kwa amani bwana, sitaki maneno yako ya wiziwizi. Wasaqa alghulamu aghnamihi amama fi izzati wa iba, yule kijana tena akaondoka kwa heshima na wale wanyama. Faujiba bihi alamir, mfalme akashangaa, da, kumbe bado kuna watu waaminifu kama hawa, kama Mtume Muhammad. Waqarrara an yasira khalfahu, akasema sikubali, lazima nitamfuata nyuma. Akaanza kumfuata nyuma. Falamma wasala ila sahiba alghanam taqaddama alamiru nahwa, walivyofika mpaka kwa yule mwenye wanyama mwenye mali, amiri akajitokeza akasogea mbele ya yule kijana. Waqala lahu, kisha akamwambia mfalme, yani rais anamwambia yule mwenye mbuzi na nyama, ya sahiba alghanam, ewe mwenye wanyama, uridu an ashtariya minka hadha alghulam alamin, nataka uniuzie huyu kijana mwaminifu, niuzie mimi. Wa kullu ma indaka min aghnam, min alaghnam, na hawa wanyama wako wote uliowamiliki niuzie mimi. Yule bwana namjua yule ni mfalme, akasema mimi nafaa kukupa bure. Akasema la, niuzie. Mfalme akamnunua kijana, akawanunua na wale wanyama wote. Faqala lahu sahibul ghanam talabuka la yuraddu ya amira albilad, akamwambia mfalme, chochote unachokitaka akirudishwi, nipe changu nikuachie hivi. Thumma nadhara al-amiri al-ghulam, kisha mfalme akamwangalia yule kijana, waqala lahu, akamwambia ya bunayya anta hurrun liwajhi llah, ewe mwanangu, kuanzia leo mimi nimekununua na nimekuacha huru, si mtumwa tena. Wa hadhihi al-aghnam hadiyatan laka, na hao wanyama wote wa bosi wako leo wamekuwa wako zawadi, nadhira amanatuka ikhlasi, kwa kuangalia ukweli wako na uaminifu wako.
Swala la Nabi.
Allahumma salli wa sallim.
Angalia uaminifu unavyomtengeneza mtu. Kuna bahati katika maisha zako zinakuja kwa sababu ya uaminifu wako, na kuna bahati unajivunjia kwenye maisha yako kwa sababu ya uongo wako na unafiki wako. Tuangalie kisa cha pili. Kana ya makana, katika masiku yaliyopita, kana hunaka rajulun faqir yaishu ma'a zawjatihi wa auladi fi Makkah al-Mukarrama. Habari hii ilitokea katika mji wa Makka. Kulikuwa kuna mtu fakiri fuke hohe hahe, yeye na mkewe na watoto wake katika mji wa Makka. Wa kanat zawjatihi saimatan qaima, na mke wake mchana alikuwa akifunga, usiku alikuwa akiamka kusali. Khashi'atan lillahi jalla wa ala, alikuwa na hofu ya Allah subhana. Wa fi yawmin min al-ayyam, siku moja sasa, ishtadda al-ju'a bizawji wa zawjatihi, yule mwanaume njaa ikawa kali na mwanamke shida ndo ikazidi. Mwanaume na mwanamke, nani anaweza kuvumilia njaa? Mwanamke siku ngapi? Mwanamke siku ngapi? Siku 7. Na mwanaume 6, afiki 6. 3, 5. Mwanamke 7, mwanamke haya, njaa zote mbili au njaa ya tumbo tu? Sijatukana, nyinyi ndio mmewaza vingine, si mimi. Fakharaja zawj faqalat la, akasema kumwambia mume, anaambiwa na mkewe, ukhruju waltamis lana at'am hatta la namuta min aljuu. Mume toka, nenda katafute chakula, sisi na watoto tutakufa na njaa. Fakharaja zawj, mume akatoka, yabhath an sadiqi yaqtaridh minhu malan falam yajid, anamtafuta rafiki angalau amkopeshe hela, lakini akamkosa mtu wa kumkopesha. Fadakhala baita Allahi alharam, akaingia katika msikiti wa Makka. Wa amsaka bi astari alkaaba, akashika ile nguo ya Alkaaba, mnaijua ile nyeusi ile iliyotengenezwa na hariri na dhahabu. Wa akhadha yad'u wa yaqul, akaanza kuomba dua na huku anasema Allahumma kfini bihalalika an haramika. Chukueni dua hii, andikeni, na leo dua nyingine zimeshakuja, dua ya kila maradhi iko hapa, ziko zitatolewa. Allahumma kfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Fikiria maneno Allahumma, ewe Mola wangu, Bwana wangu, ikfini bihalalika, nitosheleze mimi na halali tu, Itokanayo kwako, an haramika, na uniweke mbali na haramu inayotokana kwako. Waghnini bifadlika amman siwaka, na unitajirishe kwa ubora wako, asipitie mikononi mwa mwingine. Angalia dua nzito. Wa bainama huwa khariju min alharam idh wajada kisan mughlaqan. Sasa alipomaliza tu kusoma dua, anatoka pembeni akakuta kuna kabegi kamefungwa kamejaa hela. Kisa kamfuko yani kabegi ke. Sijui tumeelewana? Yani kitu ya kuhifadhia nini? Kwa sasa naweza kusema wallet. Akakuta wallet imejaa fuli. Fafatahahu fawajada bihi 1000 dinar. Akafungua akakuta dinari 1000. Dinari 1000 sasa hivi naweza kukwambieni mtu kama ameona sijui milioni 100 hata 200. Hem, niambie wewe, kwa dua tu chache umeomba umejibiwa. Dua zinafanya shehe, dua inafanya. Kuna mmoja aliomba dua, baada ya kuomba dua kisha hajamaliza ile dua yake akasema, nimeomba Mwenyezi Mungu anipe milioni 1, mimi naamini hapa hata 500,000 siwezi kupata. Akatoka kwenda nje akakuta fuko limejaa, akalichukua mbio mpaka nyumbani kwake. Akamwambia mke wangu, mihogo mihogo yote tupa, katupwa, nguo zile mbovu tupa, zikatupwa. Wanafungua fuko, ndani yake mmejaa manywele. Kwa sababu alimdharau Mungu. Mnakumbuka alisema hiyo 500,000 siwezi kuipata, na Allah akamkosesha kweli. Ana inda dhanni abdi, Allah anasema mimi niko na dhana ya nani? Mja wangu. Ukifikiria Allah anakupenda ujue anakupenda kweli. Ukifikiria Allah anakuchukia ujue anakuchukia kweli. Lakini sema mimi Allah ananipenda, Allah atanipa, Allah hata Zakaria ile aya inasemaje? Ameomba alivyokuwa akiomba katika suratu Maryam, makana kaf haya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu idh nada rabbahu nidaan qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Ana yaqini kuwa Allah namuomba lazima atanijibu, na hiyo ndio imani atakiwa tubebe. Huyu dua yake ikawa khalisan, dua yake ya ukweli, akaona alfa dinarin fafariha bihi, akafurahi. Wa akhadhahu ila zawjatihi, pesa zile akenda nazo mpaka kwa mke wake, ili yasalaha, ili amuulize madha turidu min alanwani ta'am, mke wangu unataka chakula cha aina gani, unataka tufanye nini? Kenda karudi kwa mkewe. Na hapa nakuhusieni wanaume, mkipata neema kuleni na familia, sio mwanamke yule tena unaanza kumwacha, kumdharau, ukaenda kutafuta mambo ya ajabu, utadhalilika. Mtu ambaye umeteseka naye usinini, useme sasa hivi atakiona cha moto fanya mchezo, ukaanza kumtesa, kumdhalilisha. Hapana, muonyeshe mapenzi, zile dhiki alokuvumilia basi na we muonyeshe kuwa unamjali. Tamamu eh? Kwa hiyo akarudi kwa mkewe, amwambie unataka chakula aina gani? Faqalat lahu zawjati. Alipofika kwa mkewe, mkewe anamtizama, vipi mume wangu, nini? Anamwambia pesa ngapi? 1000 dinar. Mwanamke akamwambia umezipata wapi? Anasema nimeziokota. Angalia wanawake wema, ingekuwa wanawake wa kisasa angekwambia cha kuokota si cha kuiba, kinachoka mganga. Mnakumbuka ile habari ya yule muhindi aliyosilimu Baniani? Aliposilimu akaambiwa sharti ya Uislamu ukiokota kitu lazima ukinadi. Basi naye akaokota hela nyingi. Siku hiyo akapanda juu ya mlima ili akanadi. Akasema nani kapoteza puko ndani yake mna ile pesa, akawa anahitaji kidogo dogo. Akasema la, nikapoteza puko ndani yake mna pesa. Akasema Uislamu mgumu, pesa siziachi, natoka kwenye Uislamu. Sharti ya kuokota kitu kitangaze. Akamwambia irji ila alharam. Mwanamke anamwambia rudi hapo ulipozokota pesa, wasal an sahibi alkis, uliza, tangaza nani mwenye hela hizi, fa inna hadha la yahillu lana an naakhudha, si halali yetu sisi kuzichukua.
Ndio maana tukimzungumzia Mtume anasema hatummalizi. Huu uaminifu ndo alioiacha katika nyoyo za watu.
Swala la Nabi.
Allahumma salli wa sallim
Kule Zanzibar, Unguja na Pemba yake, kila miaka, kama nitakuwa nasema uongo hata nikanusha Sheikh Omar, kuna tangazo habari za nini? Za kupotea kwa hela, sijui milioni ngapi ilikuwa natangazwa kila baada ya muda mpaka unashangaa. Lakini sasa hivi Allahu Akbar. Allahul musta'an. Watu ndio wanajua waliokuwa huko. Lakini sasa zile akhlaki za Mtume zilikuwa zime nini? Zimeenea. Mwanamke ndo alomtoa ndani ya nyumba akamwambia nenda katafute chakula, tuna njaa na watoto. Leo anapata mwanamke anamwambia nini? Hatuna haja nazo. Akamwambia rudi, la yahillu lana an naakhudha, si halali yetu sisi kuzichukua. Faada ar-rajulu ila al-haram fasami'a rajulan yunadi, akarudi yule bwana mpaka katika msikiti wa Makka, akamsikia mtu ananadi, man wajada kisan siftuhu kadha wa kadha. Jamaa ananadi, alokota pesa wallet, akaisifu iko hivi na hivi, namuomba aje anipatie mimi mwenyewe. Faqala lahu rajulu alfaqir, yule mtu maskini alokota hela akainua mkono wake akaambia, ana wajadtu alkis, mimi pesa ndo niko nazo, lakin akhbirni anil mali alladhi bidakhili, lakini nieleze kama pesa ni zako, ndani mna ngapi? Siwezi kukupa kirahisi. Faqala lahu, yule bwana akasema kirahisi, innaha 1000 dinar, na dinari 1000. Faqala rajul alfaqir, miskini akasema naam, innaha 1000 dinar, kweli 1000 dinar. Fakhadha alkisi barakallahu fi, anaambia fakhudhi alkis, chukua hiji wallet yako, barakallahu fik, kisha Allah kubarikie kwenye mali yako. Hakuna mtu anakuambia nipe cha nini kinaitwa kiukosi cha kuokota kile, cha kuokota si cha kuiba, nipe changu. Yule bwana alipopewa hela akamwangalia, faqala lahu rajul, yule aliopewa hela akamrudishia yule alompa, bal huwa laka hadia, akaambia na mimi hii pesa ni zawadi yako wewe. Tumsalini Mtume. Wa khudh fawqa 9000 dinar, kisha akamuongezea dinari 9000 nyingine. Kwa hiyo akawa na dinari 10,000. Wa akhrili kuna maka 10,000 dinar, mimi nataka uwe na dinari 10,000 wewe. Umeona uaminifu? Kama ingekuwa ujinga wake kile kidogo kaona ndo kapata, kumbe kulikuwa kuna nyingine 9,000 zinamsubiria. Mnakutana na watu makarimu. Kijana wangu, sikia, uaminifu kitu kikubwa sana. Ukenda shuleni na madrasa, waambie wenzio kweni waaminifu. Angalia, Mtume ndo ametufundisha sallallahu alaihi wasallam. Fataajaba ar-rajulu al-faqir, yule fakiri akashangaa sana. Waqala ataskharu minni am tatakallam bisidq, unanifanyia uhuni au unazungumza ukweli? Qala ar-rajul, akamwambia ninachosema ni ukweli. Wallahi, na hapa kwa Allah, niko katika Baitullahi al-Haram hapa, ana la askharu mink, mimi sikufanyi mzaha, chukua dirani 10,000 hizo. Walakinni a'mal inda rajulin ghina, akamwambia mimi nafanya kazi kwa rajulun ghaniyin, jamaa mmoja tajiri sana. Fa arada an yatasaddaqa bihadha almal, huyo tajiri akataka hizi pesa nilokupa wewe atoe sadaka, walakinahu yuridu an yatma'inna anna almal qad wasala liman yastahiq, yeye alihitaji pesa asimpe tu yoyote, ampe mtu ambaye anastahiki kupewa. Na mtu anaostahiki kupewa ni yule ambaye ana hofu ya Allah, sio mtu nampa hela kisha anaenda kufanya nyewe mnayajua. Faqala li, yule tajiri akasema kuniambia mimi, dha alfa dinar fi kisin, chukua dinari 1000 ziweke kwenye wallet, waturukuhu fil haram, ziweke Makka, thumma nadi ba'da dhalik, kisha ita baada ya hapo kutafuta hela zako. Fa idha jaaka alladhi akhadha alkis, akikujilia yule ambaye alichukua hizo hela, wa atahu laka, kisha akakupa hizo hela, fa atahu baqi dananir, mpe hela zilizobakia.
Ziwe dinari 10,000, liannahu rajulun amin. Haya ndo malipo ya mtu mwaminifu. Niambieni, duniani mtu anapata haya, kwa Allah atapata mangapi? Wal aminu, na huyo mtu mwaminifu angalia sifa zake, akipewa yaakulu, atakula yeye, wayatasaddaqu ala nnasi, na atawasaidia maskini wenziwe. Tumsalini Mtume. Fayakuna bidhalika, sasa itakuwa hayo, kad wasala almalu liman yastahiq, pesa hii itakuwa imefikia wale ninaowataka. Hapa pana mulahadha, zinaletwa nyama kisha shehe anajaza mafriji, hata jirani hampi. Zinaletwa tende, zinaleta nguo, zinaleta nini, anajaza na atakula, utafikiri hafi tena. Umeona tofauti? Kisha sisi Sheikh Omar anasema ndio tunamswalia Mtume katika Rabiul Awwal sallallahu alaihi wasallam. Sijui tumeelewana? Uaminifu ni jambo kubwa sana. Muhammad ibn Idris Shafi'i kapewa dinari sijui 10,000 na Harun ar-Rashid anatoka nje hana hata moja. Anaulizwa vipi, kawaganyia wale watu wa milangoni wote, milangoni wote, mpaka akatoka nje, zote zimeisha. Watuhibbuna almala hubban jamma. Tumalize hichi kisa, bado kuna visa vingine, lakini kwa sababu tunachungana muda na wakati, na sisi pia tunaenda kutafuta riziki makazini, kwa hiyo tunafanya kwa ufupi. Kadri tunavyokwenda tunasomeana taratibu. Fa akhadha ar-rajulu al-faqiru al-mal kulla, yule bwana akachukua dinari 10,000. Wa ahdhara at-ta'ami li zawjatihi wa auladi, akanunua chakula, nguo kwa familia yake. Wahtafadha li usratihi bijuz'in, kisha kidogo akaeka kwa familia yake, min almali, nusu ya mali. Watasaddaqa bibaqi almali, mali yote iliyobakia akatoa sadaka, ala ikhwanihi alfuqara'i min hauli, ndugu zake mafakiri waliokuwa wamemzunguka. Hapa kuna visa vitatu tutavimaliza kesho tukijaliwa inshallah, in kana lil umri baqiya, ikiwa umri upo. Kisha tuingie hii tutakuwa tumemaliza amana, tunaingia katika asiduku, tunaingia katika ukweli.